Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba ni zaidi ya wiki moja baada ya kusitishwa kwa makubaliano ya kumaliza uhasama kati ya Lebanoni pamoja na Israeli kuanza kutekelezwa. Swali la msingi linazuka, je, ni nini kinafuata kwa Hezbollah? Jibu la swali hili linategemea na vipengele vingi, kuanzia tathmini ya vita vya hivi karibuni pamoja na matokeo yake kupitia jinsi ya kutafsiri na kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano na kuishia na matumaini na kutathmini mienendo ya ndani na ya kikanda. Huku anakwambia tukisubiri mambo mengi yawe wazi, kuna michanganuo mingi ambayo inaegemea katika matamanio yenye mbinu kinzani kulingana na matakwa ya waanzilishi wao. Kinyume na matamshi ya Hezbollah ya ushindi mkubwa, kuna maneno ya kushindwa na hata mwisho wa Hezbollah. Wanasema hadithi nyingi kuhusu Hezbollah zimeporomoka, anasema Kalim Bitari, muhariri katika chuo kikuu cha Jerusalem huko Beiruti, kabla ya kuongeza kwamba hiyo haimaanishi kuwa imekwisha. Wakati Hezbollah haikuweza kamwe kabisa kuzuia Israeli kama matamshi yake na yalivyodai kwamba hapo awali wapiganaji wake walionyesha uwezo wa juu kabisa wa kustahimili na kupinga uvamizi wa Israeli kusini mwa Lebanoni ardhini. Lakini vita hivi anakwambia vimekuja kwa gharama kubwa, hasa katika wafuasi wa Hezbollah na kwa shirika lenyewe ambalo viongozi wake wengi waliuawa na Israeli pamoja na taasisi zake nyingi kuharibiwa. Gharama hizi zinaweza kuendelea iwapo kusitishwa kwa makubaliano pamoja na uhasama kutatekelezwa, hasa kulingana na usomaji wa Israeli pamoja na mkataba huo ambao Israeli inaonekana kujaribu kuweka katika hali halisi na kuendelea kufanya mashambulizi yale ya mabomu kwa kile inachokisema kwamba ni malengo ya Hezbollah hata baada ya makubaliano kuanza kutekelezwa. Maudhui ya mkataba huo yalikuwa ya jumla na hayana maelezo yoyote ya kiutendaji. Kwamba wanasema kwamba unabainisha kuvunjwa kwa miundombinu yote na maneno ya kijeshi na kunyakua silaha zote ambazo hazijaidhinishwa kuanzia kusini mwa Litani. Kinachokusudiwa hapa ni kimsingi ni mfumo wa kijeshi wa Hezbollah, wakati utekelezaji pamoja na uamuzi huo wa ardhini umekabidhiwa kwa jeshi la Lebanoni. Makubaliano ni ya jumla sana, cha muhimu ni kile ambacho kitakachotokea vijijini, anasema Bashir Saeli, muhariri katika chuo kikuu cha String katika jiji la Beiruti. Mhariri huyo anaamini kwamba hii inategemea awamu juu ya uthabiti wa kusitishwa kwa uhasama. Ingawa azimio nambari 1701 ambalo lilihitimisha vita vya Julai 2006 kati ya Hezbollah pamoja na Israeli pia imeeleza kwamba hakupaswi kuwa na uwepo wa silaha kusini mwa mto Litani zaidi ya jeshi la Lebanoni ambalo halikuzuia uwezo wa kijeshi wa Hezbollah wakati huu kuna silaha. Makubaliano hayo yanabainisha kuanzishwa kwa kamati ya watu watano itakaofuatia utekelezaji wake ambao umeongozwa na afisa wa Marekani. Israeli pia imesema kuwa makubaliano hayo yanairuhusu kuchukua hatua dhidi ya Hezbollah ili kuzuia kujenga upya uwezo wake wa kijeshi. Lakini wakati tahadhari zote zikielezwa, wanasema katika jukumu la kijeshi la Hezbollah, kundi hilo bado linasalia kuwa ni mhusika mkuu wa kisiasa nchini Lebanoni, kikiwa na moja ya vituo vikubwa zaidi maarufu nchini humo, kambi muhimu ya wabunge katika bunge la Lebanoni pamoja na uwakilishi serikalini. Pia kuna taasisi kadhaa ambazo zinatoa huduma nyingi za kijamii, hasa elimu, afya pamoja na mikopo ya fedha ambayo ni nguvu muhimu ya kiuchumi kupitia pesa ambayo inaingiza nchini. Katika muktasari huu anakwambia ilikuwa ni muhimu kutambua kwamba katibu mkuu wa Hezbollah Kasimu alihitimisha kwamba baada ya kumalizika kwa vita, chama kitaendelea kushiriki katika maisha ya kisiasa kulingana na ukubwa wake maarufu na umaarufu. Kasimu alitumia sehemu kubwa ya hotuba yake kufuatia tangazo la makubaliano ya kusitisha mapigano kuzungumzia jukumu kubwa litakalotekelezwa ndani ya nchi katika hatua ambayo inayokuja, ikielezea jukumu hili kama ni uwepo wenye ushawishi katika maisha ya kisiasa pamoja na kiuchumi. Mtazamo wa Kasimu unazua swali la jinsi gani vikosi vingine vya kisiasa hasa wapinzani wa Hezbollah vitakabiliana naye ndani ya nchi wakati wa awamu inayofuata, ambayo inaweza kubeba changamoto nyingi kwa chama cha Lebanoni. Kwa mantiki hiyo, wanasema mtihani wa kwanza wa mienendo ya kisiasa ya ndani ya Lebanoni pamoja na mabadiliko yake huenda ukawa ni kuchaguliwa kwa rais wa jamhuri hiyo katika kikao kitakachofanyika tarehe 9 mwezi ujao. Wapinzani watatetea mgombea ambaye chama kitamuona kama ni adui wake. Kinyume chake, jinsi chama kitakavyoshughulikia suala hili kitafuatilia baada ya kusisitiza kwa miaka mingi mgombea ambaye hakubali na kubaliki na vyama vingine vingi, jambo ambalo limechangia ombwe ya urais kuendelea kwa zaidi ya miaka miwili hadi sasa. Chama hicho pia kilitangaza mara tu baada ya makubaliano kusitisha mapigano kuanza kutekelezwa, kuendelea kwa kazi katika taasisi zake kama vile wakfu wa Jihad Bina ambao unazungumza uharibifu wa majengo ambayo yalilipuliwa na uvamizi wa Israeli wakati wa vita, wakfu wa Qard Hasa ambao hutoa mkopo wa kifedha pamoja na matawi yake mengi pia yalilengwa na uvamizi wa Israeli. Ni vyema kutambua kwamba taasisi za matibabu pamoja na misaada za chama hazikuacha kufanya kazi katika muda wote wa vita, licha ya walengwa pamoja na wafanyakazi wao kuuawa kwa idadi kubwa. Taarifa zingine zilieleza kuwa chama hicho hakikushindwa kabisa kulipa mishahara ya wanachama wake na kutoa misaada ya fedha na mambo mengine mengineyo ambao kwa watu ambao walihama makazi yao kutokana na vita. Inaweza kuwa wakati wa kutenganisha kundi la kijeshi pamoja na chama cha kisiasa, Bilas alisema kwamba ambaye anabainisha kuwa katibu mkuu wa zamani Hassani ambaye aliuawa katika shambulio la anga la Israeli Septemba 27 alikuwa ni mpatanishi kati ya pande hizo. Hata hivyo, kukosekana kwa sura ya haiba ya Hassani na kufilisiwa kwa idadi kubwa ya viongozi katika daraja la kwanza pamoja na Israeli ni mambo ambayo yanafanya ombwe la uongozi katika chama. Hezbollah hakika itabadilika, lakini hiyo itakuwa ni kwa sababu kizazi kipya kitapanda ndani ya safu zake na kutoa sura mpya ya chama, alisema Said, ambaye anaamini kwamba mwishowe mamlaka za kikanda pia zitachangia kuunda mustakabali wa sura ya Hezbollah. Chama kinatarajiwa hivi karibuni kuandaa mazishi rasmi ya Hassani, kwani haiwezekani kufanya hivyo wakati wa vita. Mazishi haya yatakuwa tu ni ya mwili wa Hassani, lakini pia yatakuwa ni fursa ya kuyakusanya wafuasi wa chama na pia kufunga sura ya msingi katika historia ya Hezbollah ambayo kwa kiasi kikubwa imehusishwa na Hassani mwenyewe. Hata hivyo, wanasema muda fulani unaweza kupita kabla ya vipengele vya sura mpya kuanza kuonekana.